Guys, my good people, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamacha the Chosen. Thank you guys for love, support, loading 15K subscribers. Guys, I'm back with another new video. Kumbukeni guys, chai ni moto, inapofika jioni lazima tukunywe chai guys. Yeah, kula sapa yako then ngojea chai, make sure umekunywa chai usipitwe guys. Anyway guys, vile nimewaambia leo chai ni moto. What, guess what guys? We. Anyway guys, leo kumekuwa na kilio sana hapa online. Umeona Bella, woi, Bella amelia sana, amelia sana guys. Kumbukeni Mofa jana aliweza kuchikwa kupelekwa kwa polisi ya pale ndani ya nyumba, mkaona kuna gunia ya makaa, mkaona Mofa akivalishwa gunia, mkaona akifungwa na aerial, mkaona yani Mofa akifanyiwa vituko, mwishowe akakalishwa kwa viti za dining za Bella. Nikashtuka nikashanga, ala, yani sasa tena hii polisi iliuziwa viti na Bella ama namna gani? Anyway guys, sasa leo kumbe Mofa alikuwa apelekane penye aliweka mtoto. Watu wangu wadau na wadakuzi, nawaambia hii kipindi imechika moto sasa, lakini sasa shida penye imefikia ni kama kipindi iko karibu kukatika juu sasa kama mtoto amefikia sasa kuendezwa, kama Mofa amefikia kuelezea mtoto penye yako, sasa kipindi yetu ninajua very soon itakuwa inaisha. So mnaweza tarajia maybe kesho mtoto akuwe kama amepatikana juu leo sasa tumepata damu, sasa hatujui kama mtoto amekufa kama yuko hai. Anyway, nikapa kuambia hiyo ni kipindi na ni kipindi tupu. Mtoto Baby Lucky ako tu kwa nyumba anakunywa maziwa, anakula Weetabix. Wajinga mkiendelea kulia, mkiendelea tu kusema Kamacha anadanganya, Kamacha nini nini. Anyway, mtanishukuru baadaye. Anyway, tumeona leo maskari Mofa leo alikuwa anavurutwa kamba kama mbuzi, yani amefungwa mguu. Yaani hata kama ni mtoto mdogo ule mwenye ambako class 1 akiulizwa, Aulizwe tu vizuri, aulizwe Bibi Zawadi, hawa ni maskari ama atasema tu vizuri au sio maskari mama. Kwa sababu namna gani? Kwa sababu au maskari hata ukiona hawana kitu yote, hata quality moja tu hivi ya kuwa askari hawana guys. Sasa hebu niwaulize, mtu alikidnapu mtoto, mtu amewapeleka penye anamsijui amepeleka mtoto, mmemfunga kamba ya mbuzi kwa mguu, Hamuna pingu, yani muko tu, alafu maskari ever ni wawili tu, Mama mtoto yeye hana hata stress, mama mtoto hana hata stress. Guys, uliwahi poteza mtoto? Uliwahi poteza mtoto ama ni kusema mnasema guys? Hata akili saizi ya Bella ingekuwa inafanya, si wadanganyi guys, ingekuwa ni ukweli. Hata hii kitu ingekuwa inawekwa kwa mtandao. Hiyo kitu ingekuwa inawekwa kwa mtandao. Anyway, sio jambo mpya kwangu. Kama ni Lucky achai kidnapiwa akiwa ndani ya tumbo ya Bella, akakidnapiwa na mama yake. So sio kitu mpya by the way. Kwa wale wenye ambao hawajui ndio wanaona hiyo ni kitu mpya, lakini kwa sisi wale watu wa zamani tunajua hiyo sio kitu mpya. Tunajua tu guys, hiyo ni kipindi na ni lazima tuendelee kuenjoy guys. Okay, anyway guys, kabla tujaenda kuwaonyesha vile Bella Aki ametafuta mtoto wake, Aki amelia. Yani Bella amelia paka pia mimi nikaanza kulia. Anyway, uzuri yangu mimi na machozi yangu na Bella ziko tu karibu pamoja na Moha Classic TV. Anyway, so Bella amelia na mimi nikasikia no, I can't do that. Yani nikaona why don't you cry Kamacha? I decided to start crying. Yani nimelia guys. Yani ile kitu imefanya nilie, nilikuwa najiuliza. Yani mtu anajua tu vizuri mtoto wake ako kwa nyumba, anaona tu mtoto wake, alafu ako hapa analia. Bahati mbaya kitu kuja hapa ni kwa mtoto kama aina hivyo atafanya nini? Anyway, tunaombea tu Baby Lucky, tumfunike kwa damu ya Yesu. Hizo maroho za wazazi wake za kutaka mtoto sijui akidinapiwe nini zishindwe katika jina la Yesu. Mtoto huyu hakuna kitu mbaya itamwapenia juu sasa tunaona wazazi wake ni kama wanaomba tu hiyo. Unajua kwa hii dunia chenye wanaomba, chenye wanapanda ndio wanavuna guys. Anyway, hebu mcheki, mtu mzima unajua tu vizuri mtoto ako kwa nyumba, lakini juu ya tamaa ya pesa unachezea Wakenya, unachezea Wakenya wakuchangie pesa, ndio wewe sasa okule, onone, ulipe nyumba, ufanye nini nini. Guys, no, this is not good. Anyway, murushe mawe, munitusi, mfanye chochote, lakini niwaambia me as Kamacha hakuna kitu mnaweza mkanifanyia. Hata hao wanajua wenye mnapiga hapa mdomo, mnaandika ma message, mtukaene mchoke, lakini as long as Bella na Truke hawawezi wakaniguza, na mtashangaa sana. In fact hawawezi wakaniguza. Na kama Nawekelea waniguze. Waniguze.
Watoto wake.
Lucky! Lucky! Baba? Baba?
Huku Bella hakuna mtoto. Huyu kijana lazima atatutolea mtoto penye ameweka.
Lucky? We?
Huku hata hakuna dalili. Ha?
Hata kai nikaa kulikuwa na watu huku.
Sioni dalili ya mtoto huku.
Baba! Mofa!
Ako wapi mtoto huku na hakuna mtoto? Eh? Ama sisi ni vipofu? Unatuona sisi ni vipofu sana.
Lucky
Kijana atasema penye mtoto wako.
Lucky Boo! Baba! Ile ni nini pale?
Hakuna mtoto huku.
Zini?
Kijana, mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi?
Nilisema niwalete kwenye mwisho, nilikuwa na
Umetuleta na penye unatuambia hakuna mtoto. Mtoto ako wapi?
Jesus.
Kijana, utaongea?
Nitaongea.
Utaongea?
Ninaongea. Kwani
Sema ukweli. Sema ukweli.
Mtoto mmepata.
Bella, ni nini? Ni nini? Umepata nini Bella? What? Mtoto hayuko hapa afande. Ni kama mtoto ameuawa. Na venye tumejaribu.
Umempata?
Wa kijana, nyamaza. Unafanya mauaji na ndio uko na guts za kuongea hapo. Do you know what you have caused right now? Mtoto hana. Afande. Na jitihada zenye tumefanya zote. Kijana, umeua kijana. Hakuna mambo na kutoa 200.
Wa we we. Wa we. Sasa niwaulize guys, Kama mtu ako na nguvu tu hivyo ya kulia, lakini anyway, hata hiyo kitu isikuwe ya kuwashangaza sana. Ati sasa Bella kulia machozi, ati sasa anawezaje toa machozi kama ni kipindi? Guys, hebu Waluya mcomment tu hapo mseme machozi aliwahi kosa kwa Mluya? Hey. Isipokuwa sasa Bella yeye analia vitu fake. Guys, mtoto wa Bella ako tu kwa nyumba. Na nimewaambia endi kuchukua muda muone kama huyu mtoto ati amepatikana, na mtaniambia. Ati ona nguo venye zimejaa damu, ona nguo vile ziko na damu. Guys, unaonyeshwa nguo ya red, utaona aje damu kwa nguo ya red? Unaonyeshwa nguo ya black, utaona aje damu kwa nguo ya black? Halafu pale penye kumemwagwa tomato sauce, eh? How comes ndio Bella ndiye amejua penye mtoto ati alichinjiwa? Mbona si askari? Mbona sio yule mwenye kujifanya askari ndiye anajua hapo? Kwa sababu Bella mwenyewe ndiye alienda hapa akatengeneza, bakatoa tunyasa hapo kidogo, alafu bakafanya nini? Bakaweka nguo za Lucky hapo, alafu bakamwaga hapo tu tomato sauce kidogo hapo chini, ndio at least muone food color ndio iko pale guys. Ai. Alafu nyinyi mko hapa mnalia.
Mko huku mnalia. Anyway, watu wangu, machozi, watu wengine hatutafutangi machozi. Mtu kama mimi saizi nikiamua kulia hata mtashangaa. Hata Tuke mwenyewe anaweza waambia Bella, Kamacha, Moha. Sisi tukiamua kutoa machozi guys, inakuanga tu hapa. Kwanza yangu, ai yangu. Mimi kwanza nimeona venye alikuwa analia hata mimi mwenyewe nikaanza kulia. Nimeona venye Bella analia hata mimi mwenyewe nikaanza kulia. Yaani nikikumbuka tu mtu analilia mtoto wake mwenye ambaye anajua vizuri mtoto ako kwa nyumba. Mtoto amemnyonyesha, mtoto amekula, ameshiba. Na ndiye analia ati mtoto wake amekidnapiwa. Sasa nikaanza kujiuliza maswali. Yaani nimelia juu ya ile pain nimekuwa nayo kama mzazi. Mtu unawezaje lilia mtoto wake ati amekidnapiwa na unajua tu vizuri mtoto wake ako kwa nyumba. Na unajua tu vizuri mtoto ako kwa nyumba. Hata namuita baba Lucky. Sasa nje nashangaa Lucky ataiti watu wangu. Yaani mambo ni serious guys. Wa mimi niliwaambia Lucky alianza kukidnapiwa akiwa ndani ya tumbo ya Bella. Lucky alianza kukidnapiwa akiwa ndani ya tumbo ya Bella, akatesekea ndani ya tumbo ya Bella ikisemekana amekidnapiwa, kumbe tena alikuwa azaliwe tena kipindi endelea ati mtoto amekidnapiwa. Guys, na nawaambia hata Mungu akibariki Bella na mjukuu, pia mjukuu atakidnapiwa tu bado. Hiyo kipindi lazima itaendelea. Mimi ndio ninawaambia. Kama mama ya mtoto alikidnapiwa akiwa na mimba, Mtoto amezaliwa tena anakidnapiwa, mama bado analia. Na huko mbele mtaniambia nini? We? Anyway, wenye mnasema ati hainihusu, yananihusu. Mimi ni mtu wa umbea na lazima niwaletee umbea. Niliwaambia tu msheneni afya as long as niko na ukweli. Mimi niko na ukweli, hata mwenye anataka tu akuje nimpeleke penye laki yako kwa hiyo nyumba, nitampeleka. Niliwapruvia mchana jana, nikawaambia tu mkitaka tu kuona tu vizuri na muamini, muangalie zile viti zenye ambazo zinasemekana sasa maskari ndio wamekalia ziko kwa polisi. Yaani polisi gani yenye paka iko na gunia ya makaa, iko na yawa. Hata kama ni kuchezewa akili, sinyi mmechezewa sana. Sasa mimi itabidi tu nitumie akili yangu, niwasaidie muweze kutumia akili yangu kidogo. Juu yenu imewashinda kabisa, yaani mmekaliwa chapo. Hii ni kukaliwa chapo. Si mchezo guys, hii ni kukaliwa chapo. Nyinyi jana ile story mlikuwa mnaona pale Mofa anapiga na askari. Mnaona hapo? Hata wacha hivyo guys. Hata kama yeye ni mjinga namna gani, mtu mwenye ambao mtoto wake amekidnapiwa anaweza behave kama Bella venye ana behave. Unaweza hata mtu anakuwa sasa achagoloka. What do you mean guys? Halafu nikiongea hapa mnaona ni kama mimi niko tu kuongea tu. Guys, nawaambia ukweli. Anyway, mnasema yanihusu, lakini bado nitawaambia yananihusu tena zaidi. Yananihusu tena zaidi.